Lakini lengo kubwa tunachokitaka sisi ni utufundishe kama beginners kabisa, tunaoanza kabisa.
Sawa. Mm.
Na mimi interest yangu kubwa ni kwamba tukilichukua hili tulilolijia leo tukalifanyia kwa uharaka, ikiwezekana mwaka wa fedha unaokuja na sisi tuanze.
Mm. Waanze. Sawa.
Yaani huwa sipendi vitu vya kuchelewa chelewa sana, sababu unajua vitu vikichelewa vinakuwa bora.
Sawa sawa. Ndio.
Basi baada ya kusema hayo, nijitambulishe, mimi naitwa Dr. Semistatus Mashimba, ndiye mkurugenzi Kasulu.
Hapa misitu. Kwa nini tunaongea na misitu? Misitu, miti yenyewe inajitengenezea chakula chake kupitia kupata kwa moja tuseme element ya kutengeneza chakula ni miti ni carbon dioxide na maji, si ndio? Carbon dioxide na maji. Kwa maana yake carbon dioxide inapokuwa nyingi, misitu inapata nayo kitu cha kujitengenezea chakula chake. Kwa hiyo tukipata misitu mingi, hiyo itakuwa ile carbon dioxide au gesi joto ambayo iko angani itanyonywa na misitu ili iweze kutengeneza chakula chake. Sasa hiyo ndio biashara ya carbon yenyewe tunayosema. Kile kitendo cha msitu kunyonya ile carbon iliyoko angani na kuitengeneza chakula chake. Sasa ili tusifyeke misitu, tulinde misitu mingi na tupime kwamba kila msitu unanyonya kiasi gani. Ndio hapo sasa hiyo ndio biashara yenyewe ndio mechanism. Nadhani mmenipata hapo kidogo.
Photosynthesis.
Photosynthesis. Naona kumbuka. Naona photosynthesis ndio hiyo. Kwa ndio hicho. Kwa tunaendelea. Sasa biashara, kwa nini ilitoka wapi biashara ya carbon? Mwaka 1997 kulikuwa na kuna mkutano unaitwa Itifaki ya Kyoto. Mkisikia inaitwa Kyoto Protocol. Ilifanyikia kwa Ufaransa nadhani, si ndio? Lengo maazimio ya kikao kile ilikuwa kwamba mataifa makubwa yapunguze uzalishaji wa gesi joto kwa 5%. Kwa sababu kiwango cha gesi joto ilikuwa ni kubwa mno. Unaona? Wapunguze gesi joto, uzalishaji wa gesi joto kwa 5%. Maana yake mimi nikisema kupunguza kwa 5%, maana yake nini? Ni kwamba wapunguze uzalishaji, wapunguze viwanda, si ndio? Wasema njia ya kwanza. Njia ya pili wakasema wawekeze kwenye miradi ya biashara ya carbon, waweke ili watu wanaotunza msitu walipwe, wasifyeke. Kwa mfano mimi na shamba labda, si ndio? Na shamba labda na eka 10. Ili mimi nisilime, kwa sababu ile shamba nataka nilime, nipate mazao, nifanye nipate fedha, si ndio? Kwa sasa walitakiwa mimi wapige mahesabu, wa calculate ile shamba langu linanyonya kaboni kiasi gani kwa mwaka, wanilipe ili mimi nipate kuishi na mimi, ili msitu nisifyeke. Ndio hicho kitendo ambacho sasa ndio mgawanyo hiyo, kwamba wao sisi misitu yetu iwe ni kisafisha taka, ndio wao wanazalisha taka, sisi misitu yetu isafishe, inyonye zile taka. Sasa tunafanya lazima tupate fedha, kwa sababu wao wanapata fedha. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa ulikubaliana kwamba lazima tufanye hivi, kwa sababu wao wakishindwa kupunguza kwa 5% wawekeze huko. Ndio wakakubali kwamba labda tuwekeze, lakini kupunguza uzalishaji hatuwezi, kwa sababu dunia inahitaji na mahitaji mengi. Kwa mfano kupunguza uzalishaji wa magari, sisi tutembea kwa mguu mpaka wapi? Tukiwa machache. Sisi magari pia yatakuwa na bei sana kutoka kwa sababu ni machache. Au tutenge viwanda vya simenti, viwanda vya nini, tutashindwa kujenga, si ndio? Kwa hiyo wakasema sisi tuko tayari kulipa hizo, kupunguza hatuwezi. Lakini pia wakasema, wakaweka mikakati mingine kwamba lazima kuwe na ufanisi wa matumizi ya nishati. Sadi sana. Maana yake badala ya kutumia kuni kwenye viwanda kwa mfano vya chuma, watumie umeme ambao uzalishe tena gesi joto, si ndio? Au kwenye kupikia au kuna kitu ambacho inahitaji watumie umeme badala ya kutumia vitu ambavyo vinazalisha gesi joto. Kuna matumizi ya nishati mbadala, kuna matumizi ya nishati endelevu. Pia ndio hiyo waliruhusiwa kuwekeza kwenye biashara ya kaboni. Lengo kubwa ilikuwa ni kwamba dunia iwe neutral carbon. Kiasi cha kaboni kinachohitajika kiwe na sawa kile ambacho kinanyonywa, hiyo iwe neutral. Ndio lengo kubwa. Nadhani mmenipata.
Kwa jina naitwa Dr. Semistatus Hussein Mashimba, ni mkurugenzi mtendaji wilaya ya Kasulu kwa Kigoma, na hapa ninavyoongea niko wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Ninawashukuru sana wenzetu wa mkoa wa Katavi, lakini na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwa kuturuhusu na kutupa kibali cha kuja kuwatembelea mimi pamoja na timu yangu ya wataalamu takribani 10 kutoka idara ya fedha, maliasili, mazingira, ukaguzi, manunuzi na mtambuka zingine ambazo zinaendana na mambo ya kimazingira. Kimsingi tumekuja, lengo kubwa ilikuwa ni kujifunza, kuona Na kuona ni namna gani wenzetu wanafanya kwenye hili swala ambalo kijamii linajulikana kama sana kama hewa ya ukaa, wakati kitaalamu wanasema ni biashara ya nini? Ya carbon kama ulivyosema. Kimsingi tumejifunza mambo mengi, lakini kubwa tumeona umuhimu wa misitu kwenye nchi, kwenye maeneo yetu. Misitu ina umuhimu mkubwa, wametufundisha maeneo hayo, hususan kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini zaidi tumejua mfumo mzima wa namna unavyoweza kufanya hii biashara ya carbon. Ni taasisi gani zinahusika, ni procedure gani za kuchukua, ni namna gani unafanya biashara husika, changamoto ni zipi, na ni biashara ambayo ni nzuri kwa sababu ni biashara ambayo pamoja na kwamba ni biashara pia inatusaidia kutunza mazingira yetu duniani, sio tu hapa kwetu. Kwa hiyo kimsingi challenges kubwa zinakuja tena kutoka kwetu sisi ambao tunatunziwa mazingira yetu. Baadhi ya maeneo wamekuwa wana changamoto ya kutoridhia namna bora za kutunza misitu yetu, wakati kumbe hiyo misitu tukiitunza, kwanza inatupa faida ya biashara ya carbon, lakini zaidi inatusaidia pia kutunza mazingira yetu na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo machache nakushukuruni sana wana Tanganyika, lakini tunawakaribisha pia Kasulu na tutaendelea kushirikiana. Ushirikiano wetu kati ya halmashauri ya Tanganyika na Kasulu umeanza na siku nyingi, na sisi tutauendeleza kadri ya Mwenyezi Mungu atakapojalia. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Sara Kibona, ni mkuu wa kitengo cha fedha katika halmashauri ya wilaya Kasulu. Tunashukuru mkurugenzi wetu Dr. Mashimba kwa kuweza kutufanikisha kuweza kufika mahali hapa kwa lengo la kupata elimu. Na kwa elimu ambayo tumeipata siku hii ya leo itaenda kutusaidia kwenda kutoa hamasa na kuanza mchakato mzima wa kuweza kukamilisha zoezi zima la hii biashara ya carbon. Kupitia mapato haya ambayo yatakayopatikana katika halmashauri yetu itatusaidia kuweza kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya wilaya ya Kasulu, na pia itaboresha maisha ya watu wetu katika vijiji ambavyo vyote vitakavyokuwa vimezungukwa na misitu. Kwa hiyo kwa namna moja na nyingine, hii biashara ni nzuri, inatuinua kiuchumi na pia inaboresha mazingira ya wananchi wetu kuwa katika mazingira mazuri kupitia kile kipato ambacho vitakapopatikana pembezoni mwa hii miradi itakapokuwa. Asante.
Kwa majina naitwa Elikana Abiudi Maige, ni kaimu afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira kutoka halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Tulifika hapa Tanganyika kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na mambo ya biashara ya hewa ya ukaboni. Baada ya kupata haya mafunzo, kwa kiasi kikubwa tumeweza kupata uelewa jinsi ya kutekeleza hiyo biashara ya hewa ya kaboni kwa ajili ya kuwezesha kufanya kwenye halmashauri zetu. Na sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kasulu, kwa sababu tuna maeneo yetu ya hifadhi ya misitu ya vijiji, lakini pia tuna maeneo ya hifadhi ambayo yako chini ya halmashauri, lakini pia tunaweza kushirikiana na wenzetu wa TFS kwa ajili ya kuanza mchakato mzima wa kuweza kutekeleza hii biashara. Moja kabisa ambayo tutaenda kufanya ni kuweza kutembelea ile maeneo yote ya hifadhi ya misitu ya vijiji ambayo yapo, pamoja na kukutana na zile kamati za utunzaji wa mazingira za vijiji na serikali ya vijiji, ili tuweze kuanza ule mchakato mzima wa kusimamia hayo maeneo ya hifadhi ya misitu ya vijiji, ikiwemo kuhuisha na pia kuanzisha zile mipango ya usimamizi wa hayo maeneo ya hifadhi ya misitu ya vijiji. Lakini pia tutakaa na jamii ambazo zinazunguka maeneo ya hifadhi ya misitu ambayo iko chini ya halmashauri, ili tuweze kuwauzia hili wazo, ili tuweze kushirikiana katika kutunza na kuhifadhi hiyo misitu ambayo iko chini ya halmashauri.